Mimi napenda nachokizungumza Ahmed kwa sababu niliwahi kusema kwamba sisi tunashiriki AFCON kwa sababu ya mabadiliko ya mfumo. Tungekuwa kwenye mfumo ule ule, sisi saizi tungekuwa tunazungumza miaka zaidi ya 39 hatujashiriki AFCON.
Timu nyingi. Ndio.
Na hata baada ya mabadiliko ya mfumo huu bado kuna mwaka tumekosa. Unaelewa?
Ndio.
2021 tumekosa. Lakini sisi sio wabovu wa kukosa michuano ya AFCON baada ya mabadiliko ya mfumo huu. Na kuna wakati ufike kipindi masuala ya kusema tunaenda kujifunza yaishe. Hii AFCON ya ngapi tunaenda tu kujifunza sisi?
Ya tatu.
Kwa hiyo sasa tuangalie hivi, kama tunaweza kukusanya watu wakati tukiwa tumefuzu tuko kule, kwamba hamasa tutengeneze hamasa tukafanye vizuri kule. Hawa watu sasa hawa ndo tuwaite tukae nao chini tuwaambie jamani, hii sio AFCON ya 20 AFCON. Tuna mpango mkakati wa soka la taifa ambao unahitaji fedha kiasi fulani utekelezeke kwa maendeleo ya taifa letu baadaye. Yaani mpango kwa mkakati
Mpango. Tuna mpango, mkakati
ambao unahitaji fedha kutekelezeka. Kwa mfano, juzi jana I think nilikuwa natoa story ya Mauritania. Mauritania kutokea alikuwa kaka miaka 18 hajawahi kushinda mchezo.
miaka 18.
Hajawahi kushinda mchezo wote. Ushanifahamu? Mauritania kabadilisha story yake kuanzia 2011 ndo story ya Mauritania imebadilika.
Kutoka 2011 mpaka leo ni miaka 13.
Sasa I can tell you kutoka 2011 Mauritania kaanza kushiriki AFCON yake ya kwanza 2019 for the first time. Kumbuka 2010 alijitoa kwenye qualifications za AFCON kwa sababu ya changamoto za kifedha. Lakini kuanzia 2011 alivyoanza kuweka mpango mkakati wake, miaka 8 baadaye 2019 anashiriki AFCON yake ya kwanza.
Ndio.
Na from there hakuna edition ya AFCON ambayo kakosa. 2021 akashiriki, 2023 kashiriki na ndo kashinda mchezo wake wa kwanza na kuqualify kutokea kwenye group stage for the first time. Unaelewa? Kwa hiyo kabla ya mambo mengine yote tusikimbilie hamasa. Tukimbilie kutengeneza mpango mkakati kwa ajili ya taifa. Hawa hawa wadau ambao wanaweza katoa hela za hamasa ndo hawa hawa tunaweza tukaongea nao wakashiriki kwenye ku fund mpango mkakati wa taifa. Mimi that is what I believe.
Yeah.
Jana nilikuwa naambia watu kwamba hii pesa iliyoahidiwa ni kwa sababu wanajua kupita pia ni ngumu. Umeelewa? Sasa kama kweli hiyo pesa ipo, hiyo hiyo ndio kianzio chetu cha mkakati baada ya kutoka.
Sports Arena.